Yatakayokufanya kuwa kijana wa mfano ambaye dunia itatafuta majibu kwake. Mambo yatakayokufanya kuwa kijana wa mfano ambaye dunia itatafuta majibu kwake. Mambo yatakayokufanya kuwa kijana wa mfano ambaye dunia itatafuta majibu kwake. Asilimia 99 tulioko hapa ni vijana. Kwa hiyo ukiondoa mama pale labda na, lakini haina shida, hata yake aweka kwenye matendo yatabadilisha maisha yake, kwa sababu neno la Mungu halina umri. Mambo yatakayo kufanya kuwa kijana mfano ambaye dunia inatafuta majibu kwake. Amen. Na hili ndio somo langu la mwisho kwa kambi mimi, na baada ya muda nitaondoka, lakini Bwana atakuwa na ninyi na itakuwa ni mwanzo wa wingu kubwa litakaloendelea mpaka kesho usiku. Amen.
Amen.
Amen. Lengo la somo hili ni kumsaidia mtu mmoja mmoja ambaye ana nia ya kutokuwa kawaida, anayetaka kuacha alama, anayetaka kuifanya dunia ijue ya kwamba Mungu hakukosea kumleta duniani, ajue mambo ambayo anayahitaji, wajibu wake, ajinidhamishe kiasi gani, afanye nini ili mwisho wa siku yanapotajwa majina ya watu wa maana kwenye kizazi chake na vizazi vingi baada yake, jina lake liwe miongoni mwa hayo majina. Amen.
Amen.
Ehe, sasa haya mambo ni ya muhimu sana, ni mambo ya muhimu sana, mambo ya muhimu sana ambayo nataka uyashike, uyaamini, uyakamate na uyaishi. Usikubali mtu mwingine akakuingizia habari yoyote nyingine zaidi ya kile ambacho umekiona katika neno la Mungu. Amen.
Amen.
Sawa. Jambo la kwanza ni kutambua ya kwamba we ni bidhaa bora ya viwango vikubwa iliyotengenezwa na mtengenezaji bora asiyekosea. Kutambua ya kwamba we ni bidhaa bora ya viwango vikubwa iliyotengenezwa na mtengenezaji bora asiyekosea. Kutambua ya kwamba wewe ni bidhaa bora ya viwango vikubwa iliyotengenezwa na mtengenezaji asiyefanyaje, asiyekosea, ambaye ubora wake hautiliwi shaka. Hatua ya kwanza ya mtu kufanya mambo makubwa ni kuangalia kwenye kitabu, yani neno la Mungu, na kutafuta definition ya maisha yake. Unapoangalia kwenye kitabu, unapoangalia kwenye Biblia, ukakubali Biblia idefine maisha yako na iwe ndo standard kwa ajili ya maisha yako, hata kama mazingira yote ya nje hayafanani, lazima utakuwa mtu wa tofauti na utashangaza dunia yako. Nimesema jambo la kwanza litakalo kufanya kuwa kijana wa mfano ambaye dunia inatafuta majibu na masuluhisho kwake, dunia inaimba jina lake. Jambo la kwanza kabisa ni kutambua ya kwamba wewe ni bidhaa bora ya viwango vikubwa iliyotengenezwa na mtengenezaji asiyekosea, mwenye ubora usiotia shaka. Of course, nafikiri mnamfahamu huyo mtengenezaji Mungu, eh? Sawa. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28. Mwanzo 1:26 hadi 28. Unajua kuna watu wamezoelea maandiko mpaka kiasi kwamba hayana effect, hayana uwezo wa kufanya chochote kwenye maisha yao. Yaani wameyazoelea, hiyo naijua, Mungu akasema na tumfanye mtu. Hiyo nimewahi kuisikia mara nyingi, hata mimi nimeirudia hata kwenye Bible Marathon. Yaani alafu maisha yake hayafanani na alichosema amekisoma. Sasa moja kati ya shida kubwa tulionayo, tuna watu wanaosoma Biblia ili wamalize, wanaosoma Biblia ili watimize malengo ya kumaliza Biblia, kufikia mahali fulani kwa mwaka, lakini hatuna watu ambao wanataka kusoma neno la Mungu ili kuwa transformed. Waliruhusu neno la Mungu liwe ndo mbegu isiyoharibika ambayo itazaa kitu cha tofauti kwenye maisha yao, itawabadilisha wao na itabadilisha dunia yao. Sema amen.
Amen.
Aha, sasa Mwanzo 1:26 hadi 28 maandiko yanasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Amen. 27 Mungu akamuumba mtu. Alipomuumba mtu, maandiko yanatueleza ya kwamba mwanaume na mwanamke Mungu aliwaumba kwa mfano wake. Mungu alifanyaje? Aliwaumba mwanaume na, hakuna mahali panasema mwanaume peke yake kwanza afu mwana baadaye ndo akasema mwanaume asikae tu, acha nilete na mwanamke. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu aliumba mwanaume na mwanamke siku moja. Watu watakao kuja kuwa na jinsia tofauti, watakao kuja kuwa wanaume, watakao kuja kuwa wanawake, wote waliumbwa kwa wakati mmoja.
Ila kwenye mwili ndo Mungu alimtanguliza mwanaume kwenye mwili, ila rohoni mwanamke na mwanaume waliumbwa siku hii. Umenisikia vizuri? Wote waliumbwa siku moja rohoni. Halafu mstari wa 28, Mungu akawabariki wote siku moja. Mstari wa 28, Mungu akawabarikia akasema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha na kuitawala. Mstari wa 28. Kwa wakati baraka zinatamkwa, hazikutamkwa kwa jinsia, zilitamkwa kwa watu. Kati ya vitu ambavyo nataka uvishike na uvielewe, kuna tofauti kati ya mtu na mwanadamu. Mtu ni roho, ndo anayefanya mwanadamu awe na maana. Mwanadamu ni mwili uliopatikana kwenye tumbo la mwanamke. Narudia tena, mtu ni roho, yeye ndo arisi anayefanya mwili uitwe mwanadamu. Ila mwanadamu ni mwili uliopatikana kwa mama baada ya miezi 9. Kwa hiyo mtu ndo uhai wenyewe, mtu ndo uzima wenyewe, mtu ndo injini yenyewe, mtu ndo anayesema kichwa kinanigonga leo. Wewe unayesema kichwa kinakugonga, wewe ni nani? Mguu wangu una ganzi, wewe ni nani unayesema mguu wako una ganzi? Wewe kama sio mguu, wewe ni nani? Leo sijisikii vizuri, wewe ni nani unayesema hujisikii vizuri? Huyo ndo mtu. Halafu mwanadamu ni umbo, ni kasha ambalo mtu anakaa ndani yake. Sasa watu wengi wamekuwa limited na ubinadamu wao, wameshindwa kuishi utu wao. Mtu ni unlimited. Mtu anabeba sura na mfano wa Mungu. Mtu ndo anayebeba vitu vyote ambavyo vinaweza vikafanyika nje ambavyo hujafanya. Mwanadamu ndo huyu wa nje ambaye anaona mazingira na hali, halafu anasema sina mtaji, nimetoka familia maskini, hali ni mbaya, sisi vijana serikali imetutelekeza. Huyo ni mtu, huyo ni mwanadamu. Mwanadamu ni mtu ambaye anayaona yaliyoko nje, na kwa sababu ya hayo anamlimiti mtu wa ndani. Mtu wa ndani hana mipaka. Mtu wa ndani anaamini yote yanawezekana. Mtu wa ndani kuna wakati hadi anapaa kwenye ndoto. Mtu wa ndani kuna wakati anaruka kutoka gorofa hadi gorofa, yani hana mipaka. Mtu wa ndani kuna wakati anaota yuko kwenye ndege wakati hajawahi hana hata passport wala ana. Mtu wa ndani anaweza kila kitu. Mtu wa ndani kuna wakati anaota yuko na wazungu, yuko wapi, yuko sehemu mbalimbali, yuko na watu ambao hajawahi kuwaona uso kwa uso. Mtu wa ndani anaga mipaka, anaweza mambo yote. Mtu wa nje ambaye anaitwa mwanadamu au mwili, huyu ndo ambaye wanamlimiti wa ndani asifanye mambo makubwa. Sasa wewe ni bidhaa bora iliyotengenezwa kwa viwango vikubwa na mtengenezaji bora. Naomba unisikie vizuri. Ubora wa bidhaa unategemea mtengenezaji. Ubora wa bidhaa unategemea nani? Mtengenezaji au kampuni au taasisi iliyotumika kutengeneza hiyo kitu. Mfano, simu zinazoitwa Apple, iPhones, kampuni ya Apple, iPhones, iPad, iPods, zile bidhaa zote zinazotoka Apple zinauzwa kwa bei kubwa kwa sababu wanaamini ubora wa mtengenezaji. Ziko hadi za milioni 3, 5 simu, kwa sababu ya kampuni, jina la kampuni, jina la mtengenezaji. Lakini kubwa zaidi, wanaamini walichofanya kiasi kwamba wanakupa garantii. Ikitokea hii simu yetu imeharibika ndani ya miaka 2, rudisha tukupe nyingine, au rudisha tukutengenezee, kwa sababu tunajua tulichotengeneza. Kampuni ya chini ya viwango inakwambia warranty miezi 6 au miezi 3. Ikizidi 6, hapana, hiyo ikishaharibika maana yake ishatumia tumia. Kwa tulivyoitengeneza tunauweka miezi 6 unakuwa umetumia tumia. Kwa hiyo haituhusu. Sio, umepata picha? Hii simu ambayo natumia kurekodia ni ilibadilishiwa na hiyo kampuni ambayo ni inamiliki hii simu, kwa sababu ile niliyokuwa nayo ya kwanza iliharibika ndani na ilikuwa na mwaka mmoja na kitu tayari, kati ya miwili, na kwa utumiaji wangu mimi nilikuwa nimeridhika kwamba imeharibika inatosha, yani kwa sababu nimeuploadia video zaidi ya 200. Nilirekodi kwanza na nika-upload YouTube zaidi ya video 200. Nimeandikia masomo mengi WhatsApp, nimefanya vitu vingi Facebook live kibao. Kwa hiyo kwangu, kwa matumizi yangu nilikuwa naona kabisa simu labda imechoka, imeridhika.
Lakini kwao nilipoipeleka walisema hapana, warranty ni miaka 2, umetumia mwaka mmoja tu. Unapaswa urudishiwe. Mimi ningeambiwa hata hakuna cha kufanya, ni kosa lako, ningekubali kwa sababu nimeshatumia to the maximum kwa ninavyoona. Lakini kampuni iliingia gharama ya kunipa simu nyingine kwa sababu wanaamini ubora wa bidhaa yao, wanaamini kwamba ikiharibika ndani ya mwaka mmoja ni wao wameferi, sio kosa la mtumiaji. Sio umepata picha? Sasa Mungu hawezi kuzidiwa na Apple. Mungu hawezi kuzidiwa na Samsung. Wanadamu wameweka garanti ya bidhaa walizotengeneza ingawa zinaweza zikaharibika. Unataka kuniambia Mungu anazidiwa ufahamu, akili, utengenezaji, ubora, anazidiwa na watengeneza simu? Kwa lugha nyepesi, hakuna kitu ambacho Mungu amewahi kutengeneza ambacho sio bora. Sio, umenisikia vizuri? Tatizo ni kwamba tukishakuja duniani, dunia inatuwekea, inatupa viwango vya kutupima ubora ambavyo sio viwango vya Mungu. Kwa mfano, watakupima kwa kufaulu darasani, hesabu. Wanasema huyu kichwa chake ni kizito. Yaani kwa sababu amefeli hesabu, kwa hiyo anasema we hujui. Huyu mjinga tu, ana kichwa kizito kama cha shangazi yake. Kwa hiyo manake ndo kipimo kwamba wewe ni mjinga. Lakini je, wamekupima kwenye kila eneo, wamegundua kwamba kichwa chako ni kizito. Kuna watu ni wajinga darasani lakini wana akili kwenye sanaa. Kuna watu ni wajinga darasani lakini wana akili kwenye siasa. Kuna watu ni wajinga darasani lakini wana akili kwenye biashara. Kuna watu ni wajinga darasani lakini wanafanya vizuri kwenye huduma. Sio, umepata picha? Kwa hiyo maana yake hakuna bidhaa ambayo si bora. Na kama ambavyo hauwezi ukahukumu kiumbe kimoja kwenye mazingira fulani ukasema kwa matokeo haya akiwezi kila kitu, kadhalika ndivyo ambavyo hairuhusiwi kumhukumu mwanadamu ubora wake aliyoweka Mungu ndani yake kwa kupima kitu fulani au vitu fulani vichache. Kwa mfano, labda mtu kashindwa biashara, alafu nasema wewe huwezi chochote, kama hii biashara imekushinda wewe hujui chochote, wewe hutakuja kufanya lolote, toka hapa, wewe ni mzigo. Huyo mtu sio mzigo, hawezi biashara. Nani kakwambia hawezi kila kitu? Mtu mmoja alisema hivi, ukimchukua samaki ukamhukumu kwa kupanda mti, ukasema samaki panda mti, atakuwa anajaribu anarudi tu hapo hapo chini, hawezi. Utakuwa unasema yani huyu samaki ni kiraza kabisa, hata kupanda mti unashindwa. Haya, wewe tumbili, wewe nyani, hebu panda mti. Chii, faster. Sasa hawa ndo watu, sasa hawa ndo wana akili sasa. Utakuwa umefanya kwa usahihi. Tuwarudishe kwenye maji pia, huyo huyo tumbili na samaki, alafu tuone nani ambaye anakwenda kwa kasi kwenye maji. Utagundua tumbili ni mjinga. Ujinga wa tumbili kwenye maji haimaanishi ni mjinga kwenye kila eneo, ni mjanja kwenye miti. Umenielewa vizuri? Kadhalika Mungu ametutengeneza kwa namna tofauti, kwa sababu hakuna mtu ambaye ni kopi ya mwenzake. Ile kwamba mtu hawezi physics haimaanishi hawezi kila kitu kwenye maisha, kwa sababu sio kila mtu ni physician. Mungu amemuumba kuwa mwanasayansi au kufanya kila kitu cha namna hiyo. Ile kwamba mtu hawezi mambo ya kiroho sana, hayuko, haimaanishi kwamba hawezi biashara. Kuna mwingine anaweza biashara na anafanya vizuri mpaka anasupport kazi ya Mungu kwa mamilioni ya pesa, ila kumwambia afunge saba kavu hawezi. Na kuna mwingine saba kavu, yani ukimwambia saba kavu tutakuwa tunakufanyia kila kitu, anakuambia kila wiki nitafunga. Yaani haoni shida, yani anaona ni mazoezi ya kawaida, unashindwaje wewe kufunga saba kavu? Sisi tumepata picha. Kwa kila mmoja ni bora kwa namna yake kutokana na kile ambacho Mungu amefanyaje, amewekeza ndani yake. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo makosa makubwa ambayo tunayo sisi ni kujaribu kufanana na watu wengine. Yaani kwa mfano, huyu anaweza hivi, huyu anafundisha hivi, huyu mwalimu fulani huyu anafundisha na projector. Na mimi kwa hiyo lazima ili niwe mwalimu lazima niwe na nini? Na projector. Sasa mambo hayaendi hivyo. Ukiona projector ni nyongeza ya kuongeza ufanisi na kuokoa muda labda. Lakini sio kwamba kila mwalimu lazima awe na nini? Na projector. Sio umeelewa point? Hiyo wala haihusiani na ualimu. Hiyo inaonyesha tu kwamba wewe ni smart na nyenzo zipo. Sio umepata picha? Lakini mwingine anafikiri kwamba labda ndio kipimo, ndio standard ya kupima kwamba huyu ni mtu ni kweli hili ni eneo lake, huu ni wito wake. Sio hivyo, hatupimi hivyo. Hatupimi mambo namna hiyo. Hatuangalii mambo kwa jicho hilo. Sasa ambacho nataka uone, ili mradi Mungu alihusika kutengeneza kiumbe kinachoitwa wewe, hicho kiumbe hakiwezi kuwa failure. Kuwa failure ni maamuzi. Yaani wewe kushindwa maisha na kushindwa kuwa bora ukashangaza dunia ni kwa sababu umeamua. Yaani sio kwa sababu huwezi, ila umeamua kuwa wa kawaida, umeamua kujidhalilisha na kumdhalilisha nani?
Mungu. Umenielewa vizuri? Kwa sababu haiwezekani Mungu aseme na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, halafu huyu aliyefanywa awe mpumbavu, awe kitu ambacho hakina matokeo. Haiwezekani. Yaani maana yake hapo tayari Mungu amedhalilishwa. Yaani maana yake Mungu amejipendekeza kutengeneza kitu ambacho kilichotengenezwa kinasema mimi Bwana naona, Mungu naye na kielele chake ajui alichofanya. Kwa standard ya neno hakuna mtu ambaye ni wa kawaida hapa. Na ukikubali huo ukweli taratibu, kukubali ukweli kutaanza kuzalisha uwezo halisi ambao umekaa ndani, ambao ulikuwa hufanyi kazi, kwa sababu uwezo anaoweka Mungu ndani ya mtu, John, uwezo anaoweka mtu ndani, Mungu ndani ya mtu unafanya kazi au unashindwa kufanya kazi kutokana na mtu anachokiwaza na kusema kuhusu yeye mwenyewe, anachokiwaza na kusema yeye kuhusu yeye mwenyewe, anachokiwaza na kusema kuhusu yeye mwenyewe. Moja, kwenye kuwaza maandiko yanasema as he thinketh in his heart so is he. Kwa Kiswahili imeandikwa ajionavyo mtu nafsini mwake, ambayo ni Mithali 23:7, lakini Kiingereza inasema anavyofikiri kuhusu yeye, anavyofikiri kuhusu Mungu alivyomuumba na anavyojiona, mwisho wa mawazo yake ndipo atakapoishia, ndivyo atakavyokuwa. Hawezi kuvuka anavyojiwazia na kujiona. Kiswahili kinasema ajionavyo. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, kuwaza ni kuangalia ndani. Kuwaza ni kuangalia ndani, ni kuchungulia ndani. Ukisikia mtu anasema nina mawazo yangu mimi hapa mengi, unafikiri basi kuna mawazo, basi unafikiri kwamba wazo 1, wazo 2, wazo 3, yani kwamba labda nina wazo la kwanza. No, anakuwa huku ndani, anaangalia ndani. Anaangalia anachotakiwa kukabili, anaangalia na uwezo alionao kwa mjibu wa ujinga wake au uelewa wake. Alafu anakuja na suluhu, hili siliwezi. Nimekaa nimewaza, sioni njia. Yaani maana yake yeye ameangalia kilichoko mbele yake nje na ameangalia ndani, alafu matokeo yake kayatoa yeye. Ah, hili siliwezi. Mimi hii hesabu huwa siwezi. Hii kitu huwa sikiwezi. Kwa hiyo kaja na conclusion ya kwamba aina hii ya kitu huwa siwezi. Kwetu huwa hatujengi nyumba, kwetu huwa hatuolewi, kwetu huwa vijana wa kiume huwa wahoi mke mmoja. Baba mwenyewe alikuwa na 6. Kaka yangu ana wawili hadi sasa. Kaka yangu mwingine ameshazalisha wadada watatu tofauti. Na mimi naona kama naelekea kuwa hivyo. Ile roho inatufuatilia, ndivyo unavyoona na utakuwa. Kwa sababu kuwaza ni kuangalia, ni kuona ndani. Yaani kuwaza kwa lugha nyepesi ni kuona ndani. To think is to see something inside. Simple, to see something inside. Kuona kitu ndani. Si mnamkumbuka mwana mpotevu? Mwana? Kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 11 hadi 32. Luka 15 mstari wa 11 hadi 32. Si mnafahamu ya kwamba baada ya kutapanya mali na kupigwa na maisha, akawa amefika mahali anakula chakula cha nguruwe. Anatamani kula chakula cha nguruwe. Makombo alikuwa kila nguruwe. Siku moja aliamua kukaa chini, akaangalia ndani. Kwa sababu jana, kama mnakumbuka, jana nilisema maisha ya mtu hayako mbele yake, hayako miaka 5 ijayo, hayako miaka 10 ijayo. Maisha ya mtu yako ndani yake. Yaani wewe kama unasema miaka 10 ijayo nitakuwa rais wa nchi, unapaswa kuangalia ndani, una resources zote za kufanya kuwa rais. Miaka 10 ijayo nataka kuwa mhubiri mkubwa katika taifa hili ambaye anakusanya maelfu ya watu kusikiliza neno la Mungu. Turudi ndani, una chakula cha kutosha ndani? Hata kama una chakula muda huu, je, una uwezo wa kulipa gharama ya kuwa mtu anayejua sana kiasi cha kuwafanya watu waje kusikiliza? Tofauti yako na wale walioko sasa hivi ni ipi? Kitu gani kitakufanya wewe usikilizwe ambacho kinafanya wengine wasikilizwe? Kitu gani kitavuta watu wengi kwenye maisha yako ambacho wengine hawana? Hayo yote unakaa chini unayaangalia ndani, unaangalia ndani. Kama kuna sehemu umepwaya, unajiambia ukweli, unaongeza uwezo. Mtu wa maarifa huongeza uwezo. Mithali 24 mstari wa 5. Mithali 24:5, maandiko yanasema mtu mwenye hekima ana nguvu na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Kwa hiyo ukigundua kwamba uwezo wangu huu hauwezi kutosha kuwa na kanisa la watu 6,000, watu 6,000 Moshi mjini, unakwenda unalipa gharama ya kukaa chini kuongeza uwezo wa kuwa mchungaji ambaye ata manage watu 6,000, akina mama 3,000, akina baba 2,000, vijana ambao hawajaoa na koroo 1,000 na watoto 3,000.
Sasa unaangalia sasa, ukisema tu watakuwa wanakuja kuhudhuria ibada na kurudi nyumbani, wewe utaweza kuwa mchungaji wa kanisa kubwa? Kwa sababu kanisa kubwa linahitaji kuwa na activities nyingi ambazo zitasababisha kila anayekuja akae aone kwamba yeye ni sehemu ya familia. Kwa hiyo lazima ufikiri zaidi ya kuhubiri somo moja la saa moja au la nusu saa. Lazima ufikiri namna ambavyo utamfanya kila mmoja awe engaged kwenye kazi ya Mungu, afurahie ile kazi na alete wengine pale. Kwa hiyo lazima kutakuwa na departments. Kuna idara ya wababa, wana vitu vyao umeviandika, sio unavifikiria, umeviandika. Watafanya nini, watafanya nini, vya kiroho, vya kiuchumi, vya kifamilia, get together, hata outing kabisa. Akina mama watakuwa na nini. Kwa hiyo mtu akija akasema ile kanisa, yani mimi anaweza asipende kila kitu, lakini akapenda ile outing. Wanapokaa wakawa wanaongelea uhalisia wa mambo yanaendelea kwenye ndoa. Sasa anasikia anasema, yani kwa kweli nikienda kule kila labda Jumatano ya kwanza ya wiki tunaongelea uhalisia wa mambo katika ndoa. Kwa nikitoka pale natiwa nguvu na kwenda kukabili mume wangu ambaye wanarudi saa 8 kwa ujasiri. Kwa kweli kwa hali hiyo nabaki kanisa hili. Yaani sasa kama uwezo wako sio mkubwa wa kuweza kutengeneza institutional structure, mfumo wa kitaasisi, huwezi ukawa na kitu kubwa, kwa sababu maandiko yanasema divai mpya haiweki kwenye nini? Kiriba kikuukuu. Kwa sababu divai mpya ikiwekwa, nini kinatokea? Kiriba kitapasuka na divai itamwagika, watu wataondoka. Yaani watu watakuja na watu watafanyaje? Watakuja na ndo divai imeondoka. Kwa hiyo kinachosababisha watu wasikae kanisani ni mifumo. Kwa maana yake lazima utengeneze vitu ambavyo vinafanya kila mmoja anashiriki, kila mmoja anajiona ni mwanafamilia. Kama unataka kuwa na kanisa kubwa, atoke hapo kwenye biashara pia ni hivyo hivyo, kwa sababu kila kitu ni taasisi. Everything is an institution. Hata business ni institution. Biashara ni taasisi. Lazima ujue kwa kuanzia naanza mimi, lakini nataka kutengeneza kitu cha namna hii ambacho kitaweza kusimama hata kama sipo, kitu ambacho kitaendelea hata bila mimi kuonekana. Hakuna mtu hivi. Mara ngapi umewahi kuangalia kwenye TV ukamwona mzee Bakhresa anatangaza tumetoa Vimto, tumetoa Azam Hembe, mzee Bakhresa, yani mmiliki wa Bakhresa. Ya hii ni nzuri, tunaizindua leo. Umewahi kumuona? Yaani yeye ametengeneza mfumo kiasi kwamba haihitajiki hata kuonekana, ila kila kitu kina run, kampuni inatengeneza profit. Sijui unasikia ninachosema? Hata sijui nilikuwa naongelea nini. Haya, kuna mtu labda alikuwa anatakiwa kusikia hicho kitu basi. Tuendelee kidogo. Tuendelee kidogo kidogo kidogo. Point ya msingi ilikuwa ni ubora wa bidhaa na viwango vya bidhaa, ya kwamba wewe ni bidhaa bora iliyotengenezwa kwa viwango vikubwa na mtengenezaji ambaye sio failure. Nikasema kinachoamua bidhaa ni bora au ni bomu ni jina la mtengenezaji. Kwa watu wanaojua, ukimwambia nakupa iPhone anasema asante sana, hiyo simu ya bei kubwa. Si sawa? Ukisema nakupa simu nyingine ya kampuni nyingine, nisitaje kampuni nyingine, sije kaonekana nimewashusha viwango, akasema umeharibu biashara za watu. Lakini taja kampuni zingine zote tunazifahamu. Ukiiweka na iPhone inauza, na iPhone inauza kote. Kuna simu ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya Afrika tu. Beautiful Africa, yani simu imeandikwa Beautiful Africa, imetengenezwa kwa ajili ya Afrika. Na kuna simu ambazo zinauza kila mahali, UK, Marekani, kila mahali, ndio simu standard ya kila mahali. Marais wa nchi, watu gani wanatumia aina hiyo? Umenisikia vizuri? Sasa kama ambavyo makampuni ya simu au kampuni ya hata maji, tuchukulie maji, kuna maji na maji, kuna jina la kampuni. Ukisikia maji dash dash, unajua yale maji ni maji ya viwango, si sawa? Si sawa? Kuna kora nyingi, lakini kuna kora fulani ambayo ni baba ya kora zote. Sijui umeelewa point hiyo? Ukienda China ladha yake ni hiyo hiyo, ukienda yani standard. Si umepata picha? Kwa hiyo mtu anakuwa anaweka kwamba kampuni fulani ikitengeneza soda zake hazibadiliki, za ilivyo huku ndivyo ilivyo huku ndivyo itakavyokuwa kila taifa. Umepata picha? Sasa kutoka kwenye mfano huo, Mungu hawezi kuzalisha bomu. Mungu hawezi kutengeneza kitu ambacho hakina ubora, kitu ambacho hakiwezi kuwa na majibu au hakiwezi kumridhisha mlaji. Dunia ndo mlaji. Tukisema dunia, siongelei lile tufe linalozunguka hivi.
Nikisema dunia naongelea watu wanaokuzunguka, jamii, dunia yako ndo mlaji ambaye anapaswa kupakua vitu ambavyo Mungu ameviweka wapi? Ndani yako. Kuna vitu umebebeshwa na Mungu. Kuna vitu vikubwa vya viwango ambavyo umebeba wewe. Kuna mawazo makubwa ambayo Mungu alitamani ayafanye mwenyewe, lakini akaona mtu ambaye anapaswa kuyabeba na kuyafanya hayo mambo ni wewe peke yako. Kwa hiyo Mungu amekuruhusu uzaliwe wakati huu, uje duniani majira haya, uishi wakati huu, kwa sababu kuna kitu ambacho anayeweza akifanya ni nani? Ni wewe peke yako. Usipokifanya wewe, huenda Mungu ataleta wokovu kwa namna nyingine, lakini wewe hautakuwa mtu wa maana kwenye dunia yako kwa wakati huo na majira hayo. Tutakwenda sawa sawa. Kwa hatua ya kwanza ni kukubali ukweli ya kwamba Mungu hajawahi kutengeneza bidhaa ambayo si bora. Yeremia 1:4-5. Yeremia 1:4-5. Neno la Bwana limjia Yeremia kusema, kabla sijakuumba nalifanyaje? Nalikujua. Kwa maana yake wewe sio bidhaa ya bahati mbaya. Hakuna mwanadamu ambaye anakuja duniani ambaye Mungu hakumjua. Kabla sijakuumba nalifanyaje? Nalikujua. Kabla sijakuweka katika tumbo la mama yako ili uchukue mwili, ili uwe mwanadamu. Wakati ukiwa bado mtu nilikuwa nakufahamu mimi. Wakati wazazi wajui kwamba atazaliwa mtoto wa kike au wa kiume, mimi nilikuwa najua atazaliwa wa kike na ana ajenda. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo kabla wao hawajakujua mimi Mungu nilikujua. Mimi Mungu ninakufahamu. Mimi Mungu ninajua nilichoweka ndani yako ambacho wengine hawajui. Tunakwenda sawa sawa.
Amen.
Kwa hiyo Yeremia yeye alikuwa amewekwa kuwa nabii wa mataifa. Sio wote sisi, sio kila mtu ni nabii wa mataifa. Kila mmoja ana jambo lake, kila mmoja ana kitu chake, kila mmoja ana la kwake ambalo Mungu amempa. Mwingine Mungu ameweka biashara ndani yako, mwingine Mungu ameweka uimbaji ndani yako, mwingine Mungu ameweka ualimu ndani yako, mwingine uinjilisti, mwingine uchungaji, mwingine utume, mwingine biashara, mwingine siasa.
Nimeamsha.
Kila mmoja una jambo lako ambalo limo ndani. Na unalijuaje? Nitaeleza kidogo baadaye. Lakini kila mmoja una jambo ambalo Mungu mwenyewe angetaka kuja kulifanya duniani, ila kwa sababu sheria haziruhusu vitu vya rohoni kuja mwilini bila mwili. Sheria za rohoni na ambazo Mungu alishaziweka kuhusu dunia. Mbingu ni mbingu ya Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Akishasema mwanadamu sio mtu, mwanadamu manake ni mwili. Kwa hiyo chochote ambacho hakina mwili hakiruhusiwi kuonekana duniani. Hivi niwaulize swali rahisi. Hivi unafikiri unajua kwamba hata huu mtaani, huu kwenye ulimwengu usioonekana mapepo yako mengi, matakataka mengi, lakini kwa nini hayajidhihirishi akatembea barabarani kwa ujasiri? Ni kwa sababu sheria za ulimwengu wa roho ambazo Mungu anaziheshimu, shetani anaziheshimu, haziruhusu viumbe visivyokuwa na mwili kujidhihirisha kwenye ulimwengu wa mwili mpaka kwa special case au kwa mwaliko maalum. Ndio maana kama ni watu kanisani wanaweza akaomba malaika wa Bwana akaja. Sawa? Lakini pia wachawi na waganga wanaweza kufuata sheria wakafanya matambiko, sadaka, manuizo, matamko mpaka jini akatokea. Si umenielewa? Amekuja kwa sababu ya mwaliko wa watu wenye uhalali wamemleta kwenye ulimwengu unaoonekana. Si umenielewa kitu? Sasa maana yake ulipokuwa rohoni Mungu alikuwa anakujua na anajua alichoweka ndani yako. Alikuruhusu uje katika mwili, uwe na uhalali, uhitaji imani kuishi, uhitaji maombi kuishi, uendelee kuishi na uzalishe, usababishe matokeo, ulete kitu cha tofauti kwa wakati huu na majira haya. Wewe jiulize, kwa nini kuzaliwa wakati wa kina Mwalimu Nyerere? Yani wakati Nyerere anazaliwa na wewe uzaliwe. Unafikiri Mungu alishindwa kufanya uzaliwa wakati huo? Ni kwa sababu ungezaliwa wakati huo usingekuwa na cha maana cha kufanya. Ungeishia kuwa mama wa nyumbani. Ungeishia tu kuwa kijana mmoja mwenye shamba lake, ameoa na watoto, watoto wamewasomesha wanaendelea. Yaani usingekuja kuwa maana. Na hakuna bahati mbaya. Kwa mfano tunasema hata Magufuli alifanya vitu vizuri, sio? Ameacha alama. Huyu angezaliwa wakati wa Nyerere angeishia kuwa raia mwema. Angepata labda angekuwa mwalimu anayefundisha shule ya sekondari Chato. Kwa nini? Kwa sababu kusingekuwa na marais wawili wakati huo. Rais angekuwa Nyerere tu, yeye angeendelea kuwa raia mwema. Sio picha. Tarehe alizozaliwa, majira aliyozaliwa ndio aliyomcondition kuja kuwa alivyokuwa. Alipokuwa mwalimu wa sekondari ilikuwa ni kwa makusudi maalum. Alipokuwa mbunge akawa waziri, ikampush kuja kuwa rais. Si umepata picha? Kwa hiyo maana yake kuna hadi muda unaoishi ndani yake ni muda maalum, ni muda wa kinabii. Is a prophetic timing. Kiasi kwamba hadi muda unakufeva. Ukiwa failure wewe, Una cha kujitetea kwa sababu hata muda uko upande wako. Kwa lugha nyepesi ndio yale maneno anatumiaga Gwajima, anasema mtu wa saa hii. We ni mtu wa saa hii. We ni mtu wa majira haya. Mungu akushindwa kufanya kuwa mrokole wa kwanza Tanzania ili uanze kuhubiria wengine wote, tuone kama utaweza. Kati sasa hivi kuna kila kitu huwezi kuhubiri hata kwa status. Ungeweza wewe kuhubiri mkoa kwa mkoa kama Kulola? Kuonesha kwamba wewe ni kiumbe cha majira haya ambayo yamechangamka. Yale ya magumu usingeyaweza. Kwa hiyo alitangulizwa kila mzee Kulola wahubiri mkoa kwa mkoa kwa miguu. Akifika sehemu analala hapo. Kama ni porini anazungusha duara, anasema Bwana naachilia damu ya Yesu, analala katikati ya duara. Simba wanakuja wanaishia kwenye duara, wananguruma wanarudi. Wewe ungeweza, wewe ambavyo muamini Mungu hata kwenye corona tu. Corona tu, ugonjwa ambao unapona kwa tangawizi na limao. Uamini. Ungeweza wewe kutengeneza duara porini katikati ya mbuga ukalala, simba akaishia kwenye duara asiingie ndani. Wewe mwenyewe ndio ungewaingiza simba ndani kwa hofu, kwa kuzuia uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu zinazowazuia wasiingie. Nakufa. Ashaingia kwa sababu tayari abomoae boma nyoka watafanyaje? Watamuuma, lazima ataingia, sio kwa sababu uwepo wa Mungu haupo, umeufukuza. Sasa kama vigonjwa vidogo vidogo kama hivi vinatisha watu, unaishi wakati ambao umechanganyikiwa, unaogopa hata kusalimia watu. Ungekuwa ni mtu wa saa ile, au ungekuwa wakati ule ambako mitume, labda nyakati za mitume, watu wanaeneza injili kwa ukatwa vichwa. Unamkana Yesu mkani, anasema ninaomba ninipe robo saa alafu nitaamua. Sema Anasema habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Huyu Yesu ndiye aliyetupa ujasiri huu. Alikufa siku ya tatu akafufuka na atarudi kwa hukumu walio hai. Anahubiri injili, anasema sasa ni wajibu wenu kuamini au kutokuamini. Kwa maneno haya niko tayari, fanyeni mnalotaka. Wanamuua. Alafu pale kuna watu wengine 10 wamesikia, wanasema hii ilikuwa imani ya kweli, wanashika, wanaendelea. Wewe ungeweza hayo maisha? Kama tu sasa hivi kukosa mtaji tu ni jambo kubwa. Kukosa mtaji, yani sina mtaji na mawazo makubwa lakini sina mtaji. Ungekuwa unapaswa kufa ili utetee imani, ungeweza wewe? Yaani unajua sisi vitu ambavyo vinaonekana ni vikubwa, ni vizito, vinazuia vijana wengi wasifanye mambo makubwa, ni vya kipumbavu, yani vya kijinga jinga. Sina mtaji. Una mtaji alafu una wazo. Ukishakuwa na wazo, wazo ndo mtaji. Hivi umewahi kuona mtu ana harusi inahitaji milioni 12? Wazo ni nini? Harusi ndo idea, ndo business idea. Anakuja na idea ambayo itafanya hiyo milioni 12 ipatikane, lakini huyo huyo mtu hawezi kuja na idea ya kupata milioni 1 ya mtaji. Kwenye harusi milioni 12 atapata. Unajua kwa nini anapata? Ni kwa sababu ana uhakika watu wanapenda kula kula na nini na nini, vitu vya kijinga jinga watu wanapenda. Kwa hiyo anasema hapa sasa kwenye tutatengeneza kadi double 100,000, single 70,000. Akija sawa, asipokuja haina shida. Kwa hiyo kwenye hiyo 100,000 yeye atakula 20,000, 80 itasaidia kuendesha sherehe. Sawa? Au 30 yeye na mke wake, 70 itasaidia kwenye sherehe. Ameshapiga hesabu zake vyote, vinywaji, kila kitu. Unaelewa ninachosema? Kwa hiyo lakini ukija kwenye biashara anahitaji milioni 1. Hiyo akili inayowaza namna ya kupanga harusi haiwazi namna ya kupata milioni. Anakuambia watu kwenye mambo kama harusi wanatoa haraka. Sio kweli. Kuna watu wengine ambao kama ukiangalia kwenye phone book yako ina watu 500. Hawa watu 500 ukiandika proposal ya kueleweka, idea yako ya kueleweka utafanyaje? Na ukasema ninaanza kuongea na mtu mmoja mmoja, mimi nakuhakikishia watu wakupe 50,000, watu wakupe 50,000 50, 20 ukose. Kwenye watu 500 ukose watu 20 wakupe 50,000 50 ambao wataelewa idea yako. Na uwape muda wa kutosha. Mwingine unamwambia miezi mitatu nataka 50,000 kwako tu, miezi mitatu. Atakwambia miezi mitatu ni mingi tu. Hebu nitumie namba nikutumie tu sasa hivi. Na ukishafanikiwa uhakikishe unarudi unamwambia tayari nimeanza, ninakwenda hivi kama ulivyokuja kuomba hela. Alafu mtu anakuambia haiwezekani, yani haiwezekani, haiwezekani. Sasa ukitaka kusema haiwezekani, unafikiri sisi tunaendesha vitu kwa namna gani? Narusha kipindi cha TV kila Jumapili, kinaruka mara mbili, asubuhi, marudio usiku saa 4. Na sio TV ya kanisa, sio online TV, ni TV ya muziki, entertainment TV, TV hii. Hela yake ni nyingi, lakini hela inapatikana. Narusha kipindi cha redio kila Jumamosi mkesha saa 7 hadi saa 10 usiku.
Watu wakishamaliza singeli ile, wanamaliza hiyo singeli wa injili mpaka saa 10 wanaokoka. Inawezekanaje? Ni kwa sababu ya ninachokuambia mimi. Watu hawana shida ya kumpa mtu hela, lakini wanataka wajihakikishie ya kwamba wanayempa na thamani kama hiyo hela. Narudia tena, watu hawana shida ya kumpa mtu hela, ili mradi wajihakikishie kwamba wanayempa hela ana thamani. Narudia tena, watu hawana shida ya kumpa mtu hela, lakini cha kwanza wajihakikishie ya kwamba huyu mtu anayempa hela ana nini? Ana thamani ya kupewa hiyo hela, kwa sababu kanuni inasema usichukue ruru yako ukawapa nguruwe. Yaani unaelewa nguruwe maana yake? Nguruwe ni tusi, yaani maana yake ni hopeless, kiumbe cha ajabu ambacho kinaweza kugaragara kwenye tope, hakina thamani, hakijijali, hakijipendi. Kwa hiyo mtu ambaye hajijali, hajielewi, hajipendi, usije ukampa hela yako, hata kama ni ombaomba usimpe. Yaani bora kuna wakati akija ombaomba wa mtaani na akaja anayetaka hada, mimi nampa mwenye hada, kwa sababu mwenye hada anakwenda kufanya kitu ambacho kinaweza kuwa revolution, kuleta mabadiliko kwa wengi. Ila ombaomba atakula, afu kesho atarudi tena pale pale. Huyu hafai kupewa hela. Kama ni kwa standard ya kwangu, huyu hana idea, idea yake ni tumbo. Huyu ombaomba. Huyu wa pili ana idea, anataka kusoma. Elimu inaweza ikamkwamua yeye au ikakwamua watu wengine kutokea kwake. Kwa hiyo huyu ana kitu, aliye nacho ataongezewa. Huyu asiyekuwa nacho anawaza kula tu alafu akaje, simpi. Umepata picha? Sasa ndivyo ilivyo hata kwa unapokwenda unataka hela kwa watu, lazima kwanza waoneshe kwamba una thamani. Na mara nyingi watu wanafikiri thamani basi ni degree, bachelor, si PhD, masters. Wapi? Thamani ni kuonesha kwamba unafanya kitu. Yaani thamani ya kwanza ambayo mtu ataipima kwamba wewe ni mtu wa thamani ni if you are doing anything. If you are doing something, you are a man of value, you are a human of value. Yaani hata kama una biashara unasema nina mtaji wa 100,000 nimeshaanza. Ni rahisi kuambia watu nataka, naona kabisa naweza nikafanya kitu cha milioni, wakakupa hela kwa sababu wanasema ana uzoefu na hela wanao. Kama ameshashika laki, kwa uzoefu wa kuzungusha laki miezi 6, ana uwezo wa kuzungusha milioni kwa sababu anajua hasara, anajua kucheza uwanjani tofauti na mazoezi, anajua amecheza huyu, anaelewa. Kwa hiyo watu watakupa hela. Naongea na mtu. Yesu apewe sifa. Hii ndio namna ya kufikiri ambayo tunapaswa kuwa nayo vijana wa kanisani na wale ambao tunataka kufanya mambo makubwa kwa ajili ya Mungu. Sio mifungo peke yake. Mifungo inaongeza spiritual value, thamani ya rohoni, haiongezi visible value. Mifungo inaongeza thamani, wala sikudanganya mtu eti kwamba ukifunga unapoteza muda. Ni uongo wa shetani. Ukifunga unaongeza kitu, ila unaongeza kitu dhidi ya falme, mamlaka na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho, sio huku. Huku ni kazi zako zitakutetea. What are you doing? Maandiko yanasema hekima hutambulikana kwa matokeo au kazi yake au matunda yake. Hekima hutambulikana kwa matunda. Kitabu cha Yakobo sura ya 3 nafikiri mstari wa 16 na wa 17 hapo inasema hekima inatambulikana kwa nini? Kwa matunda. Kwa Kiingereza inasema kwa uzao, kwa ilichozaa, kwa ilichozaa, kwa ilichozaa. You are a man of wisdom if you have something to show that you are doing or you have accomplished by that wisdom. We ni mtu wa hekima, we ni mtu bora kama una kitu ambacho unaweza ukaonyesha kwamba hiki nimekizaa katika kupambana kwangu, na mimi sio kwamba ni jobless, nina kitu. Hapo watu watasema yeah, this huyu jamaa anajielewa, huyu jamaa anajua. Kwa mfano, mimi katika miaka yangu 31, 32 kasoro, nimezaa kanisa linaitwa ABC, Assembly of Believers Church. Hata ingekuwa ni branch moja, hata ingekuwa ni branch moja, achana kwamba ziko zaidi ya moja, hata ingekuwa ni moja tu ninaisimamia, na watu 150 wanakujaga kila Jumapili kunisikiliza. Ni ushahidi kwamba mimi sio mpumbavu mpumbavu. Nawezaje kuconvince hata watu 150 wote wanisikilize? Maana itakuwa ni mtu wa maana. Ningekuwa mtu ambaye ni mbovu mbovu, nina subscribers 4500. Yaani mtu kwa akili zake anakuja na subscribe ya kwamba kila video ikiingia apate nini? Taarifa. Maana yake amegundua kwamba huyu jamaa ana kitu. Kwa hiyo walau nimeweza kuconvince hata watu 400, 4500 wamenifuata wapi? YouTube.
Nimeweza kuconvince watu karibu 18,000 Facebook wanifuate. Nimeconvince watu 4,000 Instagram wanifuate. Na nina contact zaidi ya 6,000 WhatsApp. Nikiweka status inaangaliwa na watu 9,000 na kitu hadi 1,000 ndani ya masaa 24. Je, hao wote wanaoangalia za kwangu, maana yake nimewa influence. Kwa hiyo maana yake nikisema mimi ni mtu wa thamani, jamii hata saa nyingine, hata wakati huo naona mimi ni wa kawaida, huwa naoga nikiwa sina nguo. Eh? Kwa sababu ukienda kuoga uoge na suti, mtu wa Mungu. Unakuwa ni wewe, yani wewe unajiona kabisa una na kopo maji yanatoka juu. Naimba tu pambio twako humo ndani. Ila watu wao hawakuoni, kwa hiyo wanakuona na suti, wanakuona ukimwaga madini. Kwa wao hawakuhukumu kwa udhaifu wako, wanakuhukumu kwa strength yako. Umepata picha eh? Sasa njia rahisi ya kujitengeneza na kufanya uaminike zaidi ni kufanya kazi. Njoo na kitu, fanya kitu, tumia uwezo huo aliokupa Mungu. Nimekwambia wewe ni bidhaa bora ya viwango vikubwa. Angalia ndani unaweza ukafanya nini. Angalia ndani yako unaweza ukafanya nini. Kuna andiko kwenye kitabu cha Mathayo 12, Mathayo 12 34 hadi 37, Mathayo 12 34 hadi 37. Hakuna mtu ambaye hana kitu hapa. Yaani kinachoniuma mimi ni hicho. Wewe unasubiri degree ndio ikupe cha kufanya. Degree imenifanya kuwa mwalimu, ukawe mwalimu kwa sababu ya degree. Degree imenifanya kuwa nimemaliza Bachelor of Finance. Kwa baada ya kumaliza Bachelor of Finance sasa ndo naweza nikamanage hela. Kuna watu wana la nne wameajiri watu. Bakhresa hana hata degree. Ameajiri watu wenye PhD kwenye makampuni yake na ya masters. Sio elimu inayompa mtu cha kufanya. Elimu inaboresha kile ambacho mtu amejua anaweza akafanya. Umenisikia vizuri? Elimu inaboresha kile ambacho mtu amejua anaweza akafanya. Kuna tofauti kati ya mchungaji aliyesoma na ambaye hakusoma. Ila hata ambaye hajasoma sio feri akiamua. Anaweza kabisa. Ndio maana Petro alikuwa na wafuasi. Alikuwa akiongea, kanisa lote la kwanza linamsikiliza. Na kuna Paulo aliyekuwa amesoma ambaye tunaona impact, ameweza kuandika zaidi ya nusu ya nyaraka za Agano Jipya kwa sababu ya nyongeza ya anaelewa umuhimu wa kudocument. Anasema utakapokuja niletee vile vitabu. Anajua umuhimu wa kudocument kwa ajili ya further generations. Kizazi chetu kinajua hata kuchukua vitu kama hivi. Hapa nachukua video, simu inakaribia kuisha chaji, lakini warao nichukua hata hicho kipande, hata kama kitaishia njiani, kuna mtu atapata hata point moja. Hii ndio tofauti ya mchungaji aliyesoma na ambaye hajasoma. Ambaye hajasoma angechukua hii simu kwa ajili ya kupiga na kupokelea simu, asinge document kitu, asingetunza kitu. Elimu inaongeza tu effectiveness, ila haikupi cha kufanya. Ndio maana huwa na mimi nashangaa mtu, yaani mtu anatoka pale anasema mimi na PhD na masters. Mimi sio wa kawaida. Nimesoma, msomi. Msomi sio title. Msomi sio cheti. Msomi ni umefanya nini kwa hicho ulichotoa darasani. Kama huna cha kuonesha, you are failure with high degrees, with high marks. A educated fool. Yaani mjinga aliyeelimika. Mjinga aliyepita shule na kuacquire cheti. Hauna cha kuonesha. Sasa ndivyo ilivyo kwenye maisha. Kila alichoweka Mungu ndani yako ndo kitu cha muhimu kuliko vyote. Elimu inakuongezea ufanisi. Kwa mfano kama Mungu ameweka muziki ndani, ukienda chuo cha sanaa Bagamoyo kusoma diploma, unakwenda kuongeza efficiency. Muziki ulikuwemo tayari, ndio maana ulikuwa unaweza ukafanya ukatunga, ndio maana ulikuwa unaweza ukalisikia beat kabisa ukalianzisha ndani, watu wanakuwa wanacheza tu. Wewe unasikia kabisa reggae linacheza reggae ndani. Na mpaka nyimbo kabisa na mashairi na kila kitu. Ukienda sasa chuo cha sanaa Bagamoyo unafundishwa notes sasa. Note hii iko hivi. Kwa hiyo unakuwa unajua, sio tena kwa kubahatisha, sio kwa ile natural tu. Ni natural plus knowledge. Sasa unaweza ukaja na kitu cha kueleweka kabisa, cha kupangiliwa kabisa, ambacho kitakuwa bora kuliko yule ambaye ana kipawa tu cha Mungu ndani tu. Ndio maana pia kwa mfano hata kama ni kwenye masuala ya huduma, upasi kwenda chuo cha Biblia ili uwe mchungaji. Unapaswa kuwa mchungaji kwanza. Ujue kabisa mimi ni mchungaji. Nina wito, nina shauku, nina kiu ya kuona watu wanakuwa bora kwa neno la Mungu. Alafu kutokea hapo nenda chuo cha Biblia ujifunze namna ya kuandaa masomo. Nenda chuo cha Biblia ujifunze kuhusu tabia, uvaaji, mwenendo, maisha, historia ya kanisa na mengine. Alafu njoo sasa Ukiwa umeongeza nyama kwenye wewe halisi. Yaani maana yake kile ambacho Mungu amekuwekea ndani ndo skeleton. Kile ambacho unakipata chuoni au kwa maarifa mengine huku ni nyama nyama tu ya kwamba lionekane ni umbo la mtu, sio mifupa tu. Sasa kumbuka, bila mifupa nyama zinadondoka. Elimu bila kuhusiana 100% na ulichobeba inakuwa mzigo. Kuna rafiki yangu mmoja tulisoma naye Tabora Boys, akaja kusoma udaktari. Alikuwa amesoma PCB, akawa daktari. Lakini moyoni anapenda kuchora. Anaitwa Peter Burugu. Nikaona ameacha udaktari anachora tu. Miaka 5 yote uliyokaa shule ilikuwa ya kazi gani? Basi nilikuwa nasomea PCB. PCB ilinielekeza kuwa daktari. Kamaliza, yani shule imelimpotezea miaka 5 ambayo kama angejua angesomaga fine art tangu first year. Angesoma hayo makacha ama nini. Yaani ndani ya miaka 3 angekuwa ameshaiva, ni bora ameongeza ufanisi kwenye kipawa chake cha kuchora anachopenda. Lakini unaweza kukuta kuna baba yake mmoja alimwambia labda, mwanangu nataka uwe dokta, tangu akiwa na miaka 2, dokta, njoo dokta wao. Akakuwa kutimiza ndoto ya baba yake kuwa nani? Dokta. Kati ya vitu nisivyopenda kutoka moyoni ni hicho. Nasikia nimekuja na wanangu wawili, Engineer Peter na Dr. Hana, njoo msalimie. Alafu siku hizi ishakuwa kama fashion. Huo ni upumbavu. Ni upumbavu. Yaani wewe mchunga, wewe mzee mzazi ukakaage zako huko, ulikuwa unataka kuwa daktari ukashindwa, umlazimishe mtoto awe daktari kwa niaba yako. Ulikuwa unataka kuwa engineer ukakimbilia, ukaona sayansi imekuwa ngumu ukasoma fine art. Unataka mtoto wako ndo areplace sasa komae na sayansi. Faulu sayansi sana, nakupa toi. No, huo ni ujinga. Usimlazimishe mwenzako kuwa wewe. Ishi maisha yako. Hivi unajua kwamba kuna watu wanaweza kufanya kuwa kitu fulani. Maandiko kunasema kuna matoashi wa kuzaliwa na kuna matoashi wa kufanywa na watu. Kadhalika kuna hadi walimu wa kufanywa na watu, wachungaji wa kufanywa na kanisa. Tumeona kijana unampenda Mungu na moto wa maombi, kwa hiyo tunaomba tukupeleke ukawe ukasomee uinjilisti. Wewe kuliko ukaekae tu hapa huko kwa fellowship mbio mbio maombi, unakwenda kuombea watu nyumbani, ukienda wewe nafikiri uende chuo ukawe mwinjilisti. Kwa hiyo anakwenda anasomea uinjilisti, lakini kutoka ndani wala sio mwinjilisti. Ni prayer warrior tu. Akija anakuwa mwinjilisti ambaye kila kitu ni maombi. Matokeo yake anashindwa kwenda na wajuu. Wakijaribu anasema falme na mamlaka zimeinuka, inabidi wamfukuze. Wamemsomesha ili wamfukuze. Sasa kwa mwinjilisti mmemlazimisha. Sio, unapata picha? Tutoke hapa, weka mikono yako juu, sema Mungu hajafanya makosa kuniumba.
Mungu hajafanya makosa kuniumba.
Mimi sijaja kutalii duniani. Sijaja kupitisha siku na miaka. Sikuzaliwa ili nife. Nimezaliwa kuja kuacha alama. Nina vitu nimevibeba ndani yangu ambavyo kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitavizaa, vitakuwa halisi, vitageuza dunia yangu katika jina la Yesu. Miaka 2 ijayo, miaka 5 ijayo, kama Yesu atakuwa hajarudi, kila mtu atazungumza habari zangu. Hiyo ni ya kwanza. Usije ukasahau, wewe ni bidhaa bora ya viwango vikubwa iliyotengenezwa na mtengenezaji ambaye hatuna shaka na uwezo wake. Mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia nzima ni mahali pa kuweka miguu. Mtanitengenezea nyumba ya namna gani? Kwa maana hivi vitu vyote mnavyoviona mkono wangu ndio ulivifanya vitu vyote vikapata kwako. Isaya 66:1-2. Mungu ambaye anasema kila kitu unachokiona duniani, kila creativity. Hivi unaweza ukajiuliza Mungu alivyo creative hadi sisimizi. Yaani sisimizi ukimwangalia unaweza kufikiria haoni, sijui kale kadudu kanaonaje, kanatembeaje, lakini kana dunia yake nako. Unamwangalia siafu, ame advance kidogo kuliko sisimizi. Ukimwangalia nyoka, unamwangalia chura, unaangalia mende, nzi, mbu. Alafu huyo jamaa ambaye ni creative kwa level hiyo ndo aliyehusika kucreate wewe. Tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Alafu kija dunia anasema, unajua familia niliyotoka hawakupenda elimu, yani ndio maana tutafanyaje sisi? Ningekuwa nimesoma mimi, ningegeuza dunia. Hakuna kitu, hakuna uhusiano kati ya kusoma na kuwa bora. Hakuna uhusiano kati ya kusoma na kuwa mtu wa tofauti. Kwa unyenyekevu wangu wote mbele za Mungu, mimi ni diploma holder tena ya umeme. Nimelazimika kwenda kusoma chuo cha Biblia kwa sababu ya uchungaji. Ila mimi nilikuwa mchungaji kabla ya kusoma.
Kwa hiyo nimesoma diploma ya Winners, nimesoma diploma ya watu wengine fulani, Victory Bible Institute. Kwa hiyo nina vidiploma vitatu fulani hivi, lakini wala sivihubirii na sivihitaji kwa lugha nyepesi. Nipo tu kwa ajili ya kujiami ili wenye matusi yao wasinitukane basi. Lakini kwa lugha nyepesi sivihitaji. Ubora wangu hauhitaji hivyo vitu. Lakini akija mtu hapa ana degree yake kichwani, lakini haoni mbele, haoni mbele, yani haoni chochote, anaona kila kitu anachokiona ni giza, yani anaona mambo ni magumu, anaona kushindwa tu. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba elimu ni muhimu, lakini sio kila kitu. Elimu ni nyenzo ya nyongeza. Ni sawa na mtu Abraham ambaye alikuwa anatembea kwa kuchechemea. Ukimpa elimu ambayo ni fimbo, anaweza akaongeza ufanisi akapiga hatua kuliko yule ambaye hana fimbo. Lakini haimaanishi kwamba bila fimbo asingeendelea kujikokota akaenda. Umeelewa point yangu? Kwa hiyo asiwepo mtu ambaye atatumia elimu kama kigezo cha kuwa failure. Asiwepo mtu wa kusingizia diploma au certificate au form 6 au form 4 alionayo kwa sababu ya kutofika mbali. Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Sasa turudi kwenye haya mambo niliyokuwa nimesema. Zaburi ya 139 mstari wa 13 hadi 16. Zaburi ya 139 mstari wa 13 hadi 16. Maandiko yanaeleza ya kwamba ni mtungaji wa Zaburi anaeleza namna Mungu alivyoumba watu. Ametumba kwa namna ya ajabu na ya kushangaza na ya kutisha, namna ya ajabu na ya kutisha. Fearfully and wonderfully made. Fearfully and wonderfully made. Tumetengenezwa, tumeumbwa na muumbaji bora. Zaburi ya 139, wewe unasikiliza, usiulize watu, nisikilize mimi. Zaburi ya 139 mstari wa 13 hadi wa 16. Zaburi ya 119 mstari wa 13 hadi wa 16. Ukitaka kuandika maandiko, unaandika namba. Zaburi huwezi kusahau. Ugonjwa mkubwa wa watu ni namba. Unaandika 139 13 hadi 16, Zaburi unakuwa umeacha nafasi ya kuiandika. Utasahau Zaburi ila namba utasahau. Kwa hiyo Zaburi ya 139 mstari wa 13 hadi wa 16. Daudi anatuonesha kwamba tumeumbwa kwa namna ya ajabu na kufanyaje? Na ya kutisha. We are fearfully and wonderfully made. Mungu alituchonga, Mungu alitutengeneza katika pande za chini za nchi. Mikono yake ilikuwa inatutengeneza. Kwa hiyo mikono ya Mungu imehusika kutengeneza, na Mungu hajawahi kutengeneza kitu ambacho kina viwango vya chini. Discovery book, the discovery book ni Biblia. Biblia ndo discovery book, yaani ndo kitabu cha kujitambua na kujijua usivyokuwa kawaida. Hakuna kitabu kinachoweza kumfunua mtu na kumpa akili ya kujua yeye ni bora zaidi ya Biblia. Dr. Myles Munroe, yule tajiri, mtu maarufu, mshauri wa maraisi, mtu aliyekuwa tajiri mno, analipwa hata kwa muda, akiongea saa moja analipwa dola nyingi, maelfu ya madola kwa saa moja. Yule ndugu alieleza ya kwamba alitoka familia ambayo ni maskini kuliko kawaida. Wazazi walikuwa wasio na vyumba viwili, kimoja cha wazazi, kimoja cha kwao, wanalala pale, wanalaliana juu, yani wako kama saba sijui. Mzazi wao alikuwa anaamini kwenye kuzaa bila mpangilio. Kwa ni wengi waafu wanafuatana fuatana, kwa hiyo unakuta amekulalia, amekuwekea mguu mwingine akaweka kichwani. Anasema alisoma kwenye kitabu cha Mithali akaona ya kwamba tajiri na maskini Mungu ndiye aliyewaumba wote. Tajiri na nani? Aliyewaumba ni nani? Kwa hiyo maana yake hakuna aliyeumbwa zaidi ya mwenzake. Hakuna aliyependelewa zaidi ya mwenzake. Mkono uliotumika kuumba maskini ndio mkono uliotumika kuumba tajiri. Tofauti yao ni kwamba tajiri alipogundua ameumbwa na Mungu, akaanza kutumia uwezo alionao, akaanza kutumia vitu alivyobeba kubadilisha maisha yake. Maskini alipotambua ameumbwa na Mungu, akajikuta yuko uchi. Akasema niko uchi, hata nguo zenyewe sina, umenileta tu kunitesa tu. Haya mambo ya hivi bwana, malalamiko. Hata kiberiti cha kuwashia moto sina, sufuria ya kupikia sina. Ah bwana, maisha yenyewe haya, bora nife tu nirudi nilikotoka. Tajiri ambaye naye alikuwa ni maskini wakati anaumbwa, tajiri alikuwa maskini wakati anaumbwa, na maskini alikuwa maskini, maanake hawana cha kushika mkononi. Ila mmoja akaangalia ndani, haiwezekani kama nimetengenezwa na Mungu. Mungu amewekeza akili na hekima yake kunitengeneza, halafu nikawa sina majibu ya matatizo yanayoendelea duniani. Akasema nitatengeneza kiberiti, nitatengeneza kisu, nitatengeneza sufuria, nitawasha moto, nitatengeneza mkuki, nitatengeneza mishale.
Kwa hiyo huyu tajiri ni mtu ambaye ametumia uwezo ulioko ndani yake kutengeneza vitu vya kukabili changamoto zilizo kwenye mazingira yake. Maskini ni mtu ambaye ametafuta sababu ya kwa nini asipige hatua. Hiyo ndo tofauti. Mwangalie jirani yako, wewe ni maskini, wewe ni tajiri. Mwambie tu, mwambie usinijibu, muulize tu hivyo alafu mwache. Wewe ni maskini, wewe ni tajiri. Muulize tu wa kulia na kushoto kwako.
Wewe ni maskini utajiri.
Muulize vizuri sasa.
Wewe ni maskini utajiri.
Utasikia mimi ni maskini, nafahamu hata kwenye account sina hata mia. Umaskini wa mtu sio hela iliyo kwenye account. Umaskini wa mtu ni endapo hana kitu ndani. Huo ndo umaskini. Definition halisi ya umaskini sio una shilingi ngapi kwenye wallet au hauna hela. Umaskini ni sina wazo. Na hakuna mtu ambaye hana wazo. Hata wazo la kujiua si wazo. Kuna mtu ambaye hana wazo? Hata wazo la kukata tamaa kwamba mimi elimu imenishinda na umwaumwa, sifanyi mitihani, mwaka wa pili unarudia, naacha shule, nakaa nyumbani tu mimi. Hilo sio wazo. Kwa hiyo hivi wewe unaweza ukawa na neema kubwa ya kuwa na mawazo halafu ukawa maskini. Kwa sababu moja kati ya kazi ya kwa nini Mungu amekupa uwezo wa kuwaza ni ili utumie huo uwezo kubadilisha mazingira yako. Mawazo ni silaha ya Mungu kwa ajili ya kubadilisha dunia yako. Nikuoneshe mifano haya. Mfano wa kwanza ni wa mwana mpotevu. Mwana mpotevu, Luka 15 mstari wa 11 hadi 32 nimesema. Alipowaza akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kusaza. Ni watumishi, sio watoto wa kuzaliwa. Hata kama nimekosea, ndio nimekosea, lakini bado mimi naitwa mtoto wa tajiri. Yale ni mafanyakazi, anakula anaacha chakula. Nitarudi kwa baba yangu. Hayo ni mawazo. Nitakwenda, nitamwambia baba, nimekosa, sistahili mbele zako na mbele za Mungu, ninaomba unisamehe. Kama hutanirudishia nafasi yangu ya kuwa mtoto, basi nipe hata nafasi ya kuwa mfanyakazi. Yale mawazo sahihi alipoyawaza, unajua ukiwaza kwa usahihi Mungu anakusindikiza. Ndio kitu ambacho nilijifunza kwenye njia rahisi ya kufanikiwa. Waza kwa usahihi, alafu chukua hatua. Waza kwa usahihi, chukua hatua. Waza kitu sahihi, chukua hatua. Limekuja wazo kwa ajili ya biashara, chukua hatua, nenda. Sio unasema acha niendelee kumwomba Roho Mtakatifu nione kama ndo lenyewe. Wewe umeokoka, una Roho Mtakatifu, tangu lini umevamiwa na pepo ambaye anakuletea mawazo mazuri? Yaani unafikiri shetani na akili zake atakupa akili ya kufanya biashara? Shetani anakupa akili ya kula. Tumia iishe. Tumia pesa ikuzoee. Tumia ikuzoee. Tunatumia pesa, pesa, pesa. Huyo ni shetani. Tunatumia pesa, pesa, pesa. Tunatumia pesa. Tumia ikuzoee. Tumia ikuzoee. Tunatumia pesa, pesa, pesa. Si unasikia hata nyimbo zao? Yaani mambo ya shetani ni hayo. Tumia pesa ikuzoee. Mambo ya ufalme wa Mungu. Ewe mvivu, mwangalie chungu. Hana akida wala msimamizi, lakini hujiwekea akiba. Hiyo ni hekima ya Mungu. Sasa hekima ya dunia, ponda mali kufa kwaja, ponda mali kufa kwaja. Yaani kula viishe kwa sababu utaviacha. Kula viishe. Watu wa ufalme wa Mungu wanasema hata nisipokula mimi watoto wangu watakuta msingi mzuri, wataanzia hapo. Watu wa dunia hii wanafikiri kifo ndo mwisho. Watu wa ufalme tunawaza zaidi yetu sisi. Ndio maana unaweza ukaona kwa mfano mimi, kwa sababu najua hata kama nitakuwa bora kiasi gani, bado itafika mahali muda wangu utalazimika kuisha, iwe kwa kunyakuliwa, iwe kwa nini, lazima. Kwa cha kufanya ili niweze kufanya vitu kwa ubora, lazima nitengeneze wengine. Kwa hiyo lazima nitengeneze wengine. Ndio maana kila ukinisikiliza vizuri, mtu hawezi kusikiliza video zangu 10 asiwe mtu bora. 10 tu. Kwa nini? Kwa sababu humo ndani nimezungumza vitu ambavyo nafanya mimi. Nimeweka aina ya mawazo na yawaza ili yeye awaze kama mimi, na akiweza tayari atakuwa kama mimi, na akiamua kuwa bora atanizidi hadi mimi. Si unanisikia vizuri? Sasa haiwezekani shetani akupe wazo la kuzalisha pesa, pesa ilete pesa. Mawazo ya shetani ni kama ya yule ndugu aliyekuwa na talanta moja. Nilijua wewe ni mtu mwenye roho ngumu, unavuna usipopanda. Kwa hiyo nikaona niiweke tu. Shetani hawezi kupa wazo la kuzalisha pesa. Shetani sio mzalishaji. Shetani yupo kinyume na kuzaa. Kumbuka wana wa Israeli walipokuwa Misri, shetani alipoona wanaongezeka, alileta mbinu. Mbinu gani?
Tuwazuie wasiendelee kuzaa. Shetani yuko kinyume na uzalishaji. Ndio maana kipimo cha Mungu kwamba uko serious au uko serious, anaangalia unazalisha. Nimewaweka ili mpate kufanyaje? Kuzaa. Kuzaa. Kwa hiyo kila idea ya uzalishaji ni idea ya Mungu, ili mradi sio ya dhambi. Yaani sio nasema nimepata wazo la kuanzisha baa, hilo sio wazo la Mungu. Hilo sio wazo la kuua watu na pombe, kuharibu figo za watu na kuharibu uchumi wa watu. Achana hilo. Wazo lote ambalo haliharibu afya za watu wala haliharibu miji ya watu, hilo ni wazo la Mungu. Nilipata wazo la kuwa ninachukua vitu fulani mjini nauza msitu wa Tembo. Hilo ni wazo la Mungu, haiwezi kuwa shetani. Shetani atakwambia hii hela ni ndogo, mtaji hautoshi, 200,000 tu. Kaa nayo tu. Mara imetokea shida umetoa 50. Ukija kushtuka na 20,000 na ulikuwa na 200,000. Shetani ndo anasikia raha sasa, amefika mahali ambapo atakwama, atakuwa na hali ngumu. Shetani hawezi kupa wazo la kuongeza pesa. Hawezi. Maongezeko ni idea ya Mungu. Maongezeko ni wazo la nani? La Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 11 hadi wa 18. Kumbukumbu la Torati 8 11 hadi 18. Maandiko yanasemaje? Angalia utakapokuwa umeingia katika nchi ya kupewa Bwana Mungu wako, alafu fedha yako itakapoongezeka na dhahabu yako itakapoongezeka na wanyama wako watakapoongezeka na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, usije ukasema moyoni mwako, akili zangu na nguvu zangu na uwezo wangu vimenipa vitu hivi, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa kuwa yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo Mungu anataka watu waongezeke. Kuongezeka ni idea ya Mungu. Ndio maana Yesu alikuwa anajua ukweli, akachukua mikate michache akafanya namna hii, Baba nashukuru, ikawa mingi, ikaongezeka. Kwa sababu anajua Mungu ni Mungu wa maongezeko. Mungu ndiye anayechukua ndiye anayefanya mbegu moja ya hindi kwenye shimo igeuke kuwa muhindi wenye mihindi mitatu, alafu kila muhindi unapunje 500 500. Mungu ni Mungu wa maongezeko. God is God of increase. Kwa hiyo idea yote inayokuambia ufanye kitu kitakachokuongeza, kitakachokufanya kuwa bora, haiwezi kutoka kuzimu. Shetani anakuambia utumie, shetani anakuambia zalisha. Haiwezekani. Wewe unakuwa naendelea kumsikiza Roho Mtakatifu nione kama nataka nifanye biashara hii. Yaani umeshakaa chini umepiga hesabu unaona kabisa zitatoka, utauza, utapata. Alafu unasema acha niendelee kumsikiza Roho Mtakatifu. Unamsikiza Roho Mtakatifu wa wapi? Wa kwenu. Mwisho wa siku utasikiza mizimu ya kwenu itakudanganya, ambaye haipendagi mtu atafanya biashara. Sasa nasikia kama moyoni mnakosa amani. Kumbe sio amani ya Roho Mtakatifu, ni amani ya mizimu yenu. Inaona namna ambavyo utakuja kuwa milionea haraka haraka. Kwa hiyo wanakuzuia kama walivyozuia wazazi wako. Naongea na mtu? Mbona kama mtu anakwenda saa. Saa ngapi kwanza niangalizie saa. Yeyote aliye na saa. Saa 7? Saa 6? 42. Haya, tamaliza saa 7:30 niondoke. Aha. Jambo la pili la muhimu. Nimesema wewe kama kijana, mambo atakayokufanya wewe kama kijana uweze kuwa mtu wa kijana wa mfano ambaye dunia inatafuta masuluhisho kwake. Jambo la kwanza ni kujua kwamba wewe sio bidhaa ya bahati mbaya. Yaani hata kama ulizaliwa nje ya ndoa, ulifanya nini, hayakuhusu wewe ukuambia wazazi wa kuzaa nje ya ndoa. Wewe ulijikuta umeshazaliwa. Sio ukishazaliwa unaishi kwa makusudi, hauishi kwa bahati mbaya wala kutia huruma. Ukizaliwa familia maskini, hausemi ningezaliwa kwa Bill Gates, ningezaliwa kwa Bakhresa. Uhitaji unaanzia hapo hapo kuishi sasa kwa makusudi, ili watakaofuata nyuma yako wasio na maisha magumu kama yako. Sema amen. Sasa jambo la pili, nimesema jambo la kwanza ni kutambua kwamba umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Jambo la pili ambalo litakufanya kuwa kijana wa mfano ambaye watu wanatafuta majibu na masuluhisho kwake, ushirika na Roho Mtakatifu. Ushirika na Roho Mtakatifu. Ushirika na Roho Mtakatifu. Wakorintho wa pili 13 mstari wa 14. Wakorintho wa pili 13 mstari wa 14. Maandiko yanasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Ushirika na nani? Roho Mtakatifu. Kwa nini ushirika na Roho Mtakatifu? Moja. Kumbuka ni jambo la pili, kwa hiyo moja inaweza ikawa hei au moja ya Kirumi. Moja ni kwa sababu Roho Mtakatifu Ndiye anayejua mawazo bora ya maendeleo yaliyoko ndani ya Mungu, na ndiye huwa anayachukua kutoka ndani ya Mungu kuyaleta kwa watu wale wanaompenda Mungu. Roho Mtakatifu ndiye anayejua mawazo ya maendeleo yanayofaa kwa wakati huo ambayo yako ndani ya Mungu, na yeye ndio huwa anaenda kuyachukua ndani ya Mungu kuwaletea wale wampendao. Roho Mtakatifu ndiye anayeyajua mawazo bora ya maendeleo, vitu gani ufanye, mambo gani ufanye kwa wakati na majira husika, ili uweze kuleta utofauti. Roho Mtakatifu anayajua. Kwa hiyo yeye ndo ambaye huwa anayakusanya kutoka kwenye moyo wa Mungu, anayaleta na kuyaingiza kwenye moyo wa wale wanaompenda Mungu kama wewe na mimi, katika jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 16. Maandiko yanasema kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuona wala sikio halikusikia, mambo ambayo hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu ametuandalia sisi tumpendao. Sema ideas ambazo watu wengine hawana. Sema ideas ambazo wengine hawana.
Ideas ambazo wengine hawana.
Sema mawazo ya maendeleo ambayo wengine hawana.
Mawazo ya maendeleo.
Sema fursa ambazo wengine hawazioni. Mungu ameziandaa kwa ajili yetu sisi tunaompenda.
Mungu ameziandaa kwa ajili tunaompenda.
Ndio maana anavyosema mambo ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, mambo ambayo hayajawahi kuingia katika moyo wa mwanadamu. Idea ni wazo limeingia kwenye moyo wa mwanadamu. Hapa nikichonga vizuri watu wanapita, naweza kama frame, naweka frame. Kwa hiyo ideas ziko kibao, ziko kwenye moyo wa Mungu. Maandiko yanasema Mungu amezitunza, hajazitunza ili tusizione, amezitunza kwa ajili yetu. What are hidden are hidden for us, not against us. Alisema mke wangu Retreat. Mambo yaliyofichwa na Mungu yamefichwa kwa ajili yetu, sio kinyume chetu, sio ili tusiyaone. What are hidden in God are hidden for us, not against us. They are hidden for our own benefit. Ili dunia inapoishiwa na silaha, sisi tunatokeza na silaha zetu za ufalme. Sema amen. Wakati wanasema sioni cha kufanya, wewe unakuja unaangalia mara mbili, hapa naweka, kesho naweka kibanda. Shangaa unaweka. Kikishakaa kama mwezi mmoja unauza, unashangaa mara pili naye kakopi, wanne kakopi, ila tayari wewe ushakuwa ndo kibanda namba moja kinajulikana, una upendo, watu waishakuzoea, kwa hiyo wanaendelea kununua kwako. Hawa wanaishia kuwa wachawi tu, wanakuja kuroga, nakuta wametupa ilizi, unakanyaga, unaingia dukani, unaendelea kuuza. Sema amen. Usije ukaniambia mawazo ya maendeleo yameisha. Walioisha ni watu wanaomwamini Roho Mtakatifu kuwapa mawazo ya maendeleo. Ila mawazo ya maendeleo yapo. Mungu ana mawazo mengi. Hebu nikuulize, Mungu alikuwa anawaza nini kuumba sisimizi? Mungu alikuwa anawaza nini kuumba kipepeo? Mungu alikuwa anawaza nini kuumba vile vimdudu ambavyo ukishika kinakuachia harufu mbaya kwenye mkono, eh? Mungu alikuwa anawaza nini kutengeneza wale wadudu ambao unakuta wana duara la mavi wanazunguka nalo? Kwa hiyo Mungu hajaishiwa na idea. Kama ana idea hadi za hivyo. Mwambie jirani yako, God is the great thinker. Mwambie jirani yako, Mungu ni bingwa wa kufikiri. Ana mawazo kibao ambayo tunaweza kuyachukua ndani yake kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa maandiko anasema ni nani ajuae mambo ya mtu isipokuwa roho ya huyo mtu mwenyewe? Hakuna mtu anaweza kujua unawaza nini muda huu, labda Roho Mtakatifu atufunulie. Tofauti na hapo, unachowaza ni siri yako. Wewe unajua unawaza nini, wengine tunaendelea kujua. Unaweza kukosa wengine unawaza kwamba hii siri ingekufa, alafu lenyewe linafikiri uko nalo yani. Kumbe unaliwazia life. Anayejua kwamba unawaza mtu afe ni wewe na Mungu tu. Hakuna mtu awezaye kujua mambo ya moyo wa mtu isipokuwa roho yake mwenyewe. Alafu akaendelea chini akasema kadhalika ndivyo ambavyo hakuna mtu awezaye kujua mambo yaliyo katika moyo wa Mungu isipokuwa roho wa nani? Wa Mungu. Mstari wa 12 akapiga msumari pale. Wakorintho wa kwanza 2, hiyo mstari wa 12 pale anasema lakini sisi
Hatukuipokea roho ya dunia hii, bali roho atokaye kwa Mungu,
bali roho atokaye kwa Mungu.
Makusudi tupate kujua
Makusudi tupate kujua, tusiishi gizani kama wengine. Tupate kujua tuliokirimiwa, tuliopewa kwa ukarimu na Mungu.
tuliokirimiwa na Mungu. Yes.
Kuna mambo Mungu ameshatukirimia, ameshaweka ndani yetu. Kuna vitu Mungu amewekeza ndani yetu, huwezi kuvijua bila Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndio maana kama hujajazwa na Roho Mtakatifu kwa kunena kwa lugha leo kwenye kambi usikubali.
Kataa kuondoka bila kunena kwa lugha. Sababu unaponena kwa lugha unajijenga nafsi yako, una activate vilivyolala. Unaamsha idea ambazo zilikuwa uzioni, ulikuwa uoni mbele, hujui cha kufanya. Una activate utu wako wa ndani, una activate uwezo wako halisi. Hakuna mtu ajue mambo ya mtu isipokuwa roho ya mtu. Lakini sisi hatukupewa roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Baba. Yaani roho huyo huyo Mungu aliyemfanya Mungu akawa mtu hatari, Mungu akaumba madude yote, huyo ndo ambaye roho, huyo ndo roho uliye naye. Ukisema nimepokea Roho Mtakatifu, ukupokea ka kitu fulani hivi kanako kwambia usipite hapa, kuna nyoka. Ah, kweli yaani nisikia kabisa nikageuza njia akagongwa na nyoka. Sio kazi yake hiyo. Yaani Roho Mtakatifu, nisikilize mimi na niangalie vizuri kila mmoja. Sababu kubwa ya kupewa Roho Mtakatifu ni ili ufanye vitu ambavyo anaweza kufanya Mungu. Sababu kubwa ya kupewa Roho Mtakatifu ni ili ufanye vitu anavyoweza kufanya Mungu, kwa maana mtoto wa nyoka ni nani? Ni nyoka. Mtoto wa mbwa ni mbwa, afundishi kung'ata, anakuwa na roho ya mbwa kwa kuzaliwa mbwa. Kadhalika unapozaliwa kwenye familia ya Mungu unapewa roho wa Mungu ili uwe kama baba yako wa mbinguni. Hivi Mungu angekuwa na kama msitu wa Sitembo, angekuwa tajiri, angekuwa maskini? Niambie nyinyi wenyewe, Mungu angekuwa ni raia wa msitu wa Tembo, angekuwa anaomba chumvi kwa jirani? Niambieni wenyewe. Angekuwa anatia huruma. Unajua sisi maskini hatujavuna mwezi huu. Mungu alikuwa anakaa msitu wa Tembo. Sasa wewe sio Mungu wala sikatai, lakini Mungu kwa upendeleo wa ajabu ametupa roho wake. Kile kilichomfanya alipokuwa amekaa gizani penye utupu na ukiwa, akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Hicho kitu ndo alichokuwekea wewe. Mungu aliyekuwa anasema ardhi itoe miche, miche inatoka. Ndo alichokuwekea kile kitu kilichokuwa kinafanya miche itokee kwenye ardhi. Ndo alichokuwekea wewe. Maana yake una uwezo wa kutengeneza maisha unayotaka kwa msaada wa Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako. Mwambie jirani yako unaweza kutengeneza maisha yako unayoyataka kwa msaada wa Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako. Haleluya. Naongea na mtu. Holy Spirit, the creative spirit. Roho Mtakatifu ni roho inayoumba. Hiyo ni B yake au mbili kwenye namba mbili yetu kubwa kuhusu shirika la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni roho inayoumba. Holy Spirit is the creating spirit. Roho Mtakatifu ni roho inayoumba. Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu usiwe muumba vitu, mtengeneza vitu, mwanzisha vitu.
Yes.
Haiwezekani. Prophet na apostle walipojazwa na Roho Mtakatifu wakaumba RGG. Wewe umeumba nini? Sisi wengine tumejazwa na Roho Mtakatifu tumeumba ABC. Tumecreate vipindi vya radio na TV vinaangaliwa na maelfu. Wewe umecreate nini? Roho Mtakatifu ni roho iumbayo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, nalo giza lilikuwa juu ya uso wa maji, na roho ya Bwana ikakaa juu ya uso wa maji. Neno ikakaa, Kiingereza inasema ikaatamia uso wa maji. Ikakaa kama kuku anavyokaa juu ya mayai. Ikaanza kuzalisha mawazo ili Mungu aanze kuyatamka. Roho wa Mungu kazi yake ni kukaria wewe ili uanze kufyatua vitu.
Amen.
Mambo ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi, mambo ambayo wengine wanakuambia, huyu jamaa bwana ni mtu bora sana. Da, yani ni kijana, yani mimi nilikuwa nafikiri labda una miaka kama 40. Kuna mtu huwa ananiambia, mwingine anasema, yani naona 30. Na umefanya haya yote. Yaani eti watu ndio wanashangaa yani. Mimi mwenyewe najiona nimechelewa, nilipaswa kufanya nikiwa na miaka 18. Wao wanaona kwamba nimewahi. Yaani mimi nashindwa kushangaa. Wananishangaa na mimi nashindwa kushangaa. Yaani wewe unaona mimi ni mtu wa maana, nimechelewa. Sikupaswa kuwa hapa. Hapa nilipaswa niwe na TV yangu na redio yangu. Nilipaswa kuwa na magari yangu yanayobeba washirika kutoka kila mahali kuwaleta kanisani, mabasi makubwa ya mikoani. At least ningekuwa nimejitahidi tahidi, japo sijawahi bado. Mungu anachoweza kufanya na mwanadamu aliye tayari ni akielezeki kwa maneno ya kawaida. Yale Mungu anaweza kufanya kupitia mwanadamu wa kawaida afanye nini? Ayaelezeke endapo mwanadamu huyo anaweza akakubali kujiachia. Nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Yeyote aliye tayari kukaa chini ya miguu ya Mungu, Mungu yuko tayari kumpeleka ambako hajawahi kufikiri anaweza akafika. Sema amen.
Amen.
Sasa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa amekaa pale anatengeneza, akatengeneza neno la kwanza na iwe nuru. Mungu alipolifyatua fyu na iwe nuru. Roho Mtakatifu akadhihirisha nuru. Nuru. Mungu akaona ya kwamba nuru ni njema.
Miche itokee kusiwe jangwa, miche ikatoke. Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ndiye anayefanya neno la Mungu litimie. Roho Mtakatifu ndiye anayefanya neno la Mungu lifanyeje? Sasa watu wengi wakisikia neno la Mungu wanafikiri ni mwanzo hadi ufunuo tu. Neno la Mungu ni pamoja na wazo lolote alilokupa Mungu ambalo sio la dhambi. Wazo la wema. Kwa mfano unasikia nguvu, unasema leo nahubiri sokoni. Sio kafikiri ni shetani amekwambia ukahubiri sokoni. Shetani hawezi kukwambia, shetani anakuambia wewe watu watakucheka. Shetani atakwambia tu vitu vya ajabu. Hiyo nguo yako yenyewe imepauka. Na atakusikia watu shetani anakukatisha tamaa usihubiri. Anayeweza kuambia kahubiri, unasikia msukumo kahubiri stendi pale, ni Roho Mtakatifu tu. Wewe unasema sije kama ni mawazo yangu, wewe na akili yako mbovu utawaza kuhubiri wewe. Wewe unawaza kulala tu, kushinda unaangalia yale mamovie yaliyotafsiriwa ya Kihindi yale yameshafika hadi msitu wa tembo. Yapo huko. Sasa ni kitu kinaitwa Lajun. Ni sehemu ya 78. Kigongo kimetengenezwa na wakali wa kazi hizo. Unakuta mtu wa msitu wa tembo ndo anakaa hapo ameokoka. Anaangalia. Alafu Jumapili hana sadaka ya kutoa. Anasema sina kazi, sina kazi. Niko msitu wa tembo hakuna hela. Wakati kuna watu wanauza nyanya na wana hela. Kuna watu wanauza ndizi wana hela. Kuna watu wanauza vitunguu na wana hela. Wewe unataka kutuambia nini? Wewe ni mvivu. Mwangalie mama mmoja msitu wa tembo, mkate kibao kwa niaba ya mchungaji. Natania usimtiki. Utaniambia nini? Hadi wapagani wanapata hela msitu wa tembo. Aliyejaa Roho Mtakatifu atakosa? Anayenena kwa lugha atakosa? Anayempenda Bwana kama wewe atakosa? Wewe hujaamua tu. Unajiendekeza. Yaani kwa unakuja wiki nzima kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Hii hata ka 2000 ka sadaka huna. Nakuja dakika 500 anakaweka kanapiga kelele. Kuna wengine anaangalia hapa YouTube akisema mtumishi unadharau hela. Ndio nadharau kwa sababu hata hela ya bando inazidi 500. Yaani hela ya sadaka izidiwe na bando. Sidharau kwa Mungu za wazi wazi. Kwa hiyo sasa utagundua ni kwamba watu hawataki kukaa vizuri na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayefanya vitu vizaliwe. Vitu vifanyeje? Luka sura ya kwanza mstari wa 33 hadi 35. Luka 1:33 hadi 35. Mariamu alipoambiwa utazaa mtoto kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alisema litawezekanaje jambo hili? Akajibiwa akaambiwa, sikiliza, ni kweli kibinadamu haiwezekani kwa sababu mwanamke bila mwanaume mbegu za kiume za kuungana na za kike ili mtoto aumbwe zitatoka wapi? Kweli haiwezekani. Lakini akasema nguvu za aliye juu, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako kwa nguvu. Roho Mtakatifu atakuja juu yako kama uvuli, atakujilia juu yako kama kivuli, atakufunika, atakuatamia kama alivyoatamia yale maji kwenye Mwanzo 1:3.
Yes.
Ndio maana leo nataka ujazo Roho Mtakatifu akuatamie ili ukitoka kambi uanze kuzaa vitu.
Amen.
Watu wanasema kana miaka 16 tu lakini kana akili jamani. Ndo ka head girl ka miaka 16. Na kuna mikubwa pale ya 18 yote form 4 form 6 inakwenda yes head girl inakuheshimu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako. Oh. Roho Mtakatifu akija akakaa juu yako anaanza kuzaa vitu bora, vitu vyema. Vitu vyema. Kuna andiko nilikuwa nimelisema wakati ule Mathayo 12:34-37. Mtu mwema katika hazina yake njema hutoa nini? Vitu. Sio hutoa maandishi. Unaposoma kitabu unaingiza vitu. Wakati wa utendaji unatoa vitu. Unapoangalia video ya mtumishi wa Mungu unaingiza vitu. Siku ya uhitaji unatoa vitu. Sio unatoa maandishi, sio unatoa sauti, sio unatoa picha uliyoona, unatoa. Kwa hiyo kila ukiingiza maarifa mapya ndani yako umeingiza kitu. Siku ya uhitaji unazaa hicho kitu nje. Kama ambavyo watu wengine unaweza kukuta mtu alikuwa anaangalia mapicha ya uchi au anaangalia anasoma yale magazeti ya udaku, Peter akaingia chumbani kwa John, akamrukia, akaanza kumbusu sijui. Na wewe siku utakapokuwa umezidiwa na tamaa ya mwili kwa sababu ya uwekezaji wako wa muda mrefu, utafanya yale yale. Yaani utajikuta unajua kubusu ingawa hujawahi kubusu mtu yeyote. Utajikuta unajua kumshikashika mtu kama ambavyo ulikuwa unasoma kwenye gazeti, kwa sababu mtu mwema katika hazina yake hutoa vitu. Pia mtu mwovu katika uovu wake aliyoujaza moyoni Huo ndo atakaotumia kufanyia mambo yake. Unanisikia vizuri? Umepata picha eh? Kwa kila ukisoma kitu kama akikujengi, umeingiza uovu moyoni. Kila ukisoma gazeti ni libaya, ukasema kwa watu.